Wowote nitakaopata kwa kuweza kuzungumza na walengwa ama watu waliokusudiwa na Mungu kwa ajili ya wakati huu. Wakati wowote nitakaopata nitahakikisha nazungumza, na wakati wowote nitakaopata neema basi nitahakikisha nazungumza, ikiwa safarini, ikiwa nyumbani, ikiwa kazini, mahali popote pale nitakapokuwepo, nitatakiwa nizungumze. Na najua fika kwamba kuna watu ambao wanaweza wakasema, mbona ahubiri tena kanisani? Ninaomba nikwambie, Yesu injili zake nyingi hakuzihubiri kwenye mazingira ya kanisa ama kwa hapo ambapo watu wanakwenda kukusanyika. Injili ya Yesu nyingi alihubiri mahali ambapo alipokuta watu ambao hawajui nini cha kufanya. Hapo ndipo ambapo alipohubiri injili. Na hata mara kadha wa kadha alipokwenda kanisani, basi kuna mahali ambapo alifukuzwa na mambo yakawa ni hivyo. Na ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba ijue njia ambayo shetani anayotumia kwa kuwaweza wanadamu. Jue njia anayotumia shetani kwa kuwaweza wanadamu. Naomba nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Dunia tunayoishi ndani yake, dunia tunayoishi ndani yake, yupo shetani na yupo Mungu. Kwa maana pande zote tukigeuka tunaona kuna mambo aina mbili yanayoendelea. Kuna uovu na kuna wema. Ila kwa leo naomba nikwambie kwamba shetani tunayemjua shetani, nguvu yake imejificha katika sehemu moja tu. Shetani huyo ambaye tunayemjua kwamba ni shetani yule wa mapembe, nguvu yake imejificha eneo moja, na eneo hilo ni katika hila ama ujanja. Shetani ni mjanja, shetani ni mwongo, na hapo ndipo nguvu yake inapojificha. Naomba ujiulize, hivyo shetani angejifunua katika uasilia wake, yaani shetani angesimama kama shetani, kama uwaga ana mapembe angeonekana na mapembe, kama ana meno mawili makubwa hapa mbele angeonekana nayo meno makubwa mawili, ama kama analimkia angeonekana na mkia, ama kama ana vichwa 12 ama 6 aonekane na hivyo vichwa hivyo. Nani angeweza kumsogelea shetani? Ama nani angeweza hata kuyasapoti matendo yake? Ndio maana nimesema nguvu ya shetani imejificha katika hila, imejificha katika ujanja. Ndio maana kila wakati unapotaka kutenda chochote, hata kama iwe ni dhambi, sio rahisi kugundua kwamba hii ni dhambi. Na kuna connection moja kati ya matendo anayoyaachia shetani duniani na mwili wa mwanadamu. Maana ukisoma Galatia 5 sura yake ya 18 utakuta pale wanakuambia kwamba matendo ya mwili Yanafanya vita na roho. Ili ninataka nikuonesha kwamba roho inayopingwa ama roho ambayo hayo matendo yanafanya vita na yenyewe, si kana kwamba ni roho ya shetani, ni Roho Mtakatifu ambayo aliachiwa siku ya Pentecost. Sababu matendo ya mwili kabisa kiasili hayawezi, matendo ya roho kabisa, roho wa Mungu hayawezi akawaburudisha mwili wa mwanadamu. Ni kama vile yanaupea mwili mateso, uchungu, changamoto ambazo ni kama utumwa kwa mwili. Lakini mimi naomba nikwambie, matendo ya Roho Mtakatifu wa Mungu yanapokaa kwenye mwili linaonekana kama teso, lakini lina matokeo zaidi ya faida ambazo roho ya shetani anatupea. Sasa leo ninachotaka kuzungumza ni kwamba zijue nguvu za shetani anazozitumia kwa kumweza mwanadamu. Cha kwanza ni uongo ama hila. Ndio maana kwenye Efeso 6:10 anatuambia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana ili mpate kuzishinda ila za shetani. Shetani ni mwongo, mtu wa Mungu. Shetani ni mwongo. Shetani anatumia hila. Shetani anatumia uongo kwa kudanganya watu. Utasikia atakwambia ya kwamba we binti, ukivaa nguo ya kuacha mapaja wazi, hapo ndipo vijana wengi watakupenda. Na ni kweli, ukiona dunia inavyoelekea ni kama hilo wazo limepandikizwa ndani ya watu, ni kama shetani alizungumza na watu mambo kama na hayo. Ndugu, endapo kila mwanadamu ama viumbe wote wangejua kwamba shetani anachokitumia kabisa ni hila ama ujanja, watu wasingemfuatia kwa namna nyingi na kutaka kutenda sawasawa na kusudi analolitarajia. Taomba nikuoneshe kitu kimoja kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, anzia pale pale kwa 4 pale. Utasikia kwamba nyoka akamwambia mwanamke, alimwambia nini? Matunda yote waweza kula. Hapo ndipo mwanamke alipoanza kumjibu nyoka, baada ya nyoka kumuuliza, je, Mungu amekukataza? Lakini mwanamke akasema, hapana, bali Mungu amesema matunda yote twaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu amesema tusiile matunda yake wala tusiyaguse, tusije tukafa. Sasa basi, hapo kunne sasa ndo nyoka akamwambia mwanamke, Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, kiyajua mema na mabaya. Ujanja wa shetani, mtu wa Mungu, anapotudanganya katika mengi, watu ni kama hatuoni. Na ni kweli, uongo ni fumbo ambayo kwa asili mtu anaweza akaja akaifumbua baada ya madhara. Sasa uongo ni fumbo anayoitumia shetani, na ni moja kati ya silaha kubwa anazozitumia shetani kwa kuhakikisha anamwangusha mtu wa Mungu. Sasa basi, nyoka alipomwambia mwanamke, na ni kwa sababu mwanadamu kiasili anakuwa hajui kwamba shetani anakuwa anaonyesha faida ya kile ambacho anachotaka wewe ukifanye bila kukuonesha madhara yake. Mfano, anapokuonesha binti uzini naye, akuoneshi madhara, anakuonesha tu faida ya kwamba utamkomesha, ya kwamba unakwenda kujifurahisha, ya kwamba utapata raha. Lakini kibaya zaidi, akuoneshi madhara yatakayotokana na kuzini huko.
Mimi ninachofikiria kwamba wanadamu wote wangefikiria na kujua ya kwamba shetani huwa anatumia hila ama ujanja, tusingekurupukia mambo kadha wa kadha. Leo kipo kitu ambacho kinaitwa chanjo, ambacho tunajua fika kwamba kwa chanjo tunaonesha tu wema wa chanjo, ya kwamba hautopata mafua kiurahisi, ya kwamba sio rahisi kuambukizwa korona na mambo kadha wa kadha. Hapo wanakuonesha ni faida, lakini hawakuoneshi side effect ya hiyo chanjo, yaani itatokeza nini hata baadaye. Ndiyo, lolote la kishetani unapokuwa nalitenda linakuwa linaonyesha ni kama lina faida, ni kama ndio mfumo wa maisha uliotakiwa, lakini ukiliendea ndani unakuja kuona kwamba lina madhara ambayo ni makubwa zaidi ya faida utakayoipata. Unajua leo watu waliochanja wana faida kadha wa kadha ambazo wanaweza wakasafiri kiurahisi, wanaweza wakaingia popote kiurahisi, lakini sisi ambao bado hatujachanja na ambao hatuna mpango wa kuchanja, najua kusafiri ni challenge, kusafiri ni changamoto, lakini katikati ya hatari kubwa, hapo ndipo kina Danieli walisema hata kama hatari yoyote inaweza ikatukuta, twajua fika kwamba Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Na hata kama inaonekana kwamba Mungu yuko mbali, Mungu hawezi kutuokoa, lakini yote na yote, hata kama tukifa tunalitaja jina la Mungu, huo pia bado ni ushujaa. Mtumishi fulani wa Mungu akasema, ushujaa ni kukataa kuongozwa na shetani. Ushujaa kabisa kabisa sio kule kusema mimi ni shujaa, sisi ni mashujaa, sisi ni washindi. Ushujaa ni kile kitendo cha wewe uliye shujaa kukataa maagizo ya shetani. Huo ndio ushujaa. Sasa leo wewe wengi wanaojiita watumishi wanaosema Mungu anaweza, Mungu ni mwema, lakini ndio watu hao ambao unawaona tu maisha yao, namna zao za kuishi ni kama wanashobokea vitu ambavyo vyaweza kabisa kuwatoa kwenye uwepo wa Mungu. Naam, kitu cha kwanza ni hicho, shetani hutumia hila. Na kitu cha pili, shetani huonesha faida ya kitu ambacho unachokwenda kukifanya, ili hali ni dhambi ama uasi, lakini yeye anakuonesha faida ya jambo hilo na anakuficha madhara. Ndio maana tunashauriwa kufikiria kabla ya kutenda chochote. Ni hatari sana unapokuwa unawaza kila kitu, unaziona tu faida zake, unasema hili aseli litanisaidia hapa, hili aseli litanisaidia hapa, pasipo kuona madhara. Biblia inaposema ya kwamba hao wamepofushwa macho, kwa sababu kiasili Mungu kabisa anaona dhambi. Kiasili mtu wa Mungu kabisa anaona ni wapi sijaenda sawa. Lakini sisi leo kila kitu tunachokitenda tunakiona kwamba ni vema, tunakiona ya kwamba ni sawa tu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba ni hatari ya kwamba ukiwa kila kitu unachokitenda wewe unaona tu ni vema, wewe umekuwa ni Mungu. Yesu sana. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba duniani tunaelekea katika hatari, na inatakiwa ujue mbinu anazozitumia shetani kwa kuwafuatilia wacha Mungu ama hata kwa kutaka kuwaudhi. Niseme kwamba shetani tangu mwanzo alitumia hila, tangu mbinguni alipokuwa alitumia hila na uongo hadi akaanguka na theluji, ambayo ni sehemu ya tatu ya malaika. Si kana kwamba aliwaambia yaliyo kweli na aliwaonyesha madhara ya siku ya mwisho, lakini aliwaonyesha faida. Akawaambia, angalia huyu Mungu Ametufanya hivi, huyu Mungu ni dikteta na vitu kadha wa kadha. Basi niseme kwamba tuwe watu ambao tutakaotaka sana kuzichunguza njia zetu, kuchunguza vitu tunavyokubali kubali, haswa ile ambalo linatukuta janga nzima la corona. Naomba watu wa Mungu tuchunguze sana kabla ya kufanya hatua yoyote. Nikutakie neema nyingi ya Kristo iwe nawe popote utakaposikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliyaye toka garini. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.